Habari, karibuni darasani. Tutajifunza jinsi ya kusuka nywele ya njia tatu. Utakata mstari wako kisha utaanza kusuka upande wa mbele, ukichukua nywele kidogo kidogo kupishanisha kulia kushoto, kulia kushoto. Sorry kwa utaendelea kupishanisha kulia kushoto kama ambavyo nakuelekeza. Lakini pia hakikisha una subscribe channel hii upate kujifunza mambo mengi sana, hususan katika swala zima la urembo. Yes. Na nywele ya mkono ndiyo msingi wa kila kitu. Huwezi ukasuka nywele ambayo itakuwa ni nzuri kama ambavyo haujui kusuka nywele ya mikono. Ipo tofauti kati ya mtu ambaye anajua nywele ya mkono na mtu ambaye anajua kusuka rasta tu hafahamu nywele ya mikono. Ndio maana mara nyingi sana huwa tunaposti kuwaelekeza nywele za mikono mbalimbali, ili hata ukija kubobea katika ususi inakuwa ni rahisi na hairstyle hizi zitakuwa zinakusaidia sana. Yes. Kwa tuendelea kuisuka nywele yetu kwa kupishanisha upande wa katikati, kushoto, kulia. Na anayesuka hapa ni mwanafunzi wetu, amejifunza na hatimaye ameweza. Kiufupi kwamba wanafunzi wetu wapo vizuri sana sana. Katika skrini ni namba yangu ya simu ambayo unaweza ukawasiliana nasi. Kwa wale ambao mnahitaji mafunzo au mnahitaji huduma zetu, sisi tupo Tegeta Tanzania, jijini Dar es Salaam. Vile vile unaweza ukafollow page yetu ya Instagram ya Farida Makeup Artist ukazidi kujifunza mambo mengi sana hususan katika swala zima hili la urembo. Yes, hapa tumesuka nywele tatu kichwa. Nywele za tatu kichwa zinakuza nywele sana, vile vile itafanya nywele yako irefuke na kuwa na afya. Yes, ni tofauti na mtu ambaye hasuki nywele ya mkono kabisa. Kwa at least kwa wiki jitahidi nasuka nywele yako ya mkono. Karibuni sana.